Naam, ni matumaini yangu kwa mzima wa afya kabisa popote pale ambapo unatufuatilia, na leo hii Dunia Digital TV, Bella TV pamoja na Madora TV tumemtembelea mtumishi wa Mungu. Bila shaka wengi tunamfahamu huyu kwa sababu si mara ya kwanza kuzungumza naye katika televisheni zetu. Mtumishi wa Mungu Emmanuel Mwansasu, mtoto wa kwanza wa Bishop hayati Dr. Ephraim Brighton Mwansasu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amina. Maana leo hii ulikuwa na tukio kubwa, huenda kwa yule ambaye alikuwa hafahamu, tuweze kumwelezea tukio hili lilikuwa linahusu nini. Karibu sana.
Nashukuru kwanza kwa sababu ya kupewa nafasi kueleza tukio hili ambalo tulikuwa tunaendelea nalo hapa kanisani kwetu Active Fellowship Church, The House of Miracles. Tulikuwa tunatambulisha eneo la kufanyia huduma, lakini kiujumla watu wajue niko wapi, nafanya kazi gani, lakini pia kuwaalika Watanzania na wana Afrika Mashariki kuelewa ya kwamba uzao bado unaendelea na kazi bado inaendelea na madhabahu ingali hai inafanya kazi, na nipo Tanzania kwa ajili ya kumtumikia Mungu hapa Ukonga, Mombasa, barabara ya Ng'ombe, tawi la Yanga. Yes.
Tumefika hapa lakini tumeshangaa kuona watu ni wengi sana, mitume, sijui maaskofu. Hii inatokana na nini? Kwamba uko unaishi vizuri na watu ama ile mbegu ama upendo wa Baba kwa watu ulikuwa unaendelea mpaka leo hii tunaona matokeo ama matunda makubwa namna hii.
Niseme neno moja tu kwamba kuishi na watu vizuri kunachangia pia watu kushtuka unapofanya kitu, lakini sio hivyo tu, kunayo alama katika ulimwengu wa gospel ambayo mzee wangu aliiweka. Naweza nikasema kuna barabara aliitengeneza ni kubwa sana, na hii barabara napita kila wakati, na kuna wakati naweza nikasema barabara niliyoitengeneza mimi ni ndogo sana, lakini barabara aliyoitengeneza mzee Ephraim Mwansasu hayati, alitengeneza barabara ambayo napita mimi, inapita huduma ya kwangu, na namshukuru Mungu kunipa neema kuendelea na hiki ninachokifanya ambacho yeye alikuwa anakifanya na kiendeleza. So ile barabara imenifanya kusogeleana na watu wengine wakubwa, wengine wadogo, wengine wa level kubwa, wengine level za kawaida, lakini wote kwa sababu ya utukufu wa jina la Yesu na kuujenga mwili wa Kristo. So jibu sahihi ni kwamba sio mimi tu niliyetengeneza na kuishi nao vizuri. Kuna watu wanaishi vizuri na watu sana na wanafanya matukio, tunaona watu wanawaacha. Kwa nini mimi watu wamesogea? Kwa sababu kuna mtu aliwahi kutengeneza njia, na hii njia ndio napita. Jina la Ephraim Mwansasu lipo, na kuna watu wanatamani kuona uzao wa Mwansasu unainuka kivingine, na ndio maana watu wanashtuka na tufanye hiki, wanakuja. Ukiangalia watu wametoka sehemu nyingi sana mbali, wengine kutoka Kinondoni, wengine Arusha. Pastor Karinga alikuwa anaongea yuko Arusha, wengine wametoka Mbeya, watu timu ya watu 6 wametoka Mbeya, wachungaji, na Mungu ameonekana. Na hiki kwangu ni alama kubwa, hiki kwangu ni alama kubwa sana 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 sana, na namshukuru Mungu kwa sababu ya hicho, kimekuwa alama kwangu. Na niseme tu Mungu anajua kile ambacho nimejisikia. Amen.
Tumeweka wakfu na tunaendeleza kufanya huduma kwa hichi kitu ambacho kimefanyika leo. Tuna neno gani la kuambia wote ambao wameshiriki, lakini pia tuna neno gani la kuambia Watanzania wote kwa ujumla?
Neno kubwa la kuambia ya kwamba damu huwa haipotei. Narudia tena, damu huwa haipotei, na aliyechaguliwa amechaguliwa tu. Lakini pia niseme neno hili kwa walionisupport, mmenifundisha jambo kubwa sana. Jambo hili limenifanya kuwa na deni kwenye moyo, na nina imani hata baba yangu Bishop Mpeli Mwaisumbe atakuwa ananiangalia. Niseme ya kwamba nimeamua kufanya kazi ya Mungu, naye anajua moyo wangu unapenda kiasi gani kazi hii. Niseme neno hili kwamba babangu wakati anakufa hakunipa urithi wa mali wala fedha, hakunipa daftari wala kalamu, lakini alikabidhi maiki kuhubiri Injili, na huu ndio urithi nilipewa pekee, na hii ndio furaha yangu.
Hayo ndio maisha ya kwangu. Nimeamua kuweka wakfu madhabahu na kuitambulisha. Ninaamini kuna mahali tunaenda na neema ya Mungu itafanyika kubwa sana. Niseme tu hapa nilipo, namshukuru sana pia babangu Bishop Dr. Mpeli Mwaisumbe pamoja na Pastor Neema ambao wananilea. Wamekuwa baraka kwangu, walikuwa baraka kwa babangu, wamekuwa baraka kwangu. Wao ndio sababu ya mimi kusimama kwa nguvu, kusimama kujiamini. Kuna watu wananyosha vidole, yule ni yatima, lakini no, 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 nimeshakataa, mimi sio yatima tena. Ninao wazazi wananilea, ninao wazazi wanazungumza uzuri ambao ninao. Ninaamini Mungu aliwaleta kwa makusudi. So niseme leo imekuwa baraka, tumefungua mwanzo mpya, tumefungua kitabu kipya hapa The House of Miracles. Mambo makubwa yatatokea na Mungu atajitukuza. Amen.
Huenda yupo yule mtu ambaye anajiuliza kwamba watoto wa marehemu Mwansasu ima peke yake ndo ni mtumishi, wengine si watumishi, ama iko vipi?
Linaweza likawa swali zuri sana kwangu. Imani yangu mimi, siku moja babangu mdogo Boniface Mwaitege alisema neno hili, akasema, mwanangu, we ni mkubwa wa familia, baba yako alikuwa maarufu, wadogo zako wote wakusanye wajue wewe ni kaka, lakini damu ya umaarufu ina kawaida ya kufumuka sehemu yoyote ile. Na mimi niliwaita baadhi ya wadogo zangu nikawaambia, hakuna fedha wala mali tuliyoachiwa, ila tumeachiwa jina. Kila mtu abebe jina kwa uwezo anaoweza yeye. Tulichofundishwa tusikiache, ili jina likafumuke mbele. Kwa kuna Mwansasu amezaliwa Arusha, kuna Mwansasu amezaliwa Tanga, kuna Mwansasu amezaliwa Dar es Salaam, Ukonga, Mombasa. So wapo ambao wanatumika, na mdogo wangu anaitwa Zemo. Mdogo wangu namuona anaimba, na ninapomwangalia namwangalia mbali sana, na ninaamini hawa wengine kila mtu anabeba kimoja, anabeba hiki, anabeba hiki. So ninaamini kuna mtu mwingine atanyenyuka, lakini kwa sasa namuona huyo. Wengine Mungu anawainua, lakini hakuna ambaye yuko nje na madhabahu, wote wako ndani ya madhabahu. Kwa huyu mimi moyo wangu na appreciate kwamba ana kitu ndani yake, na hawa wengine wanatumika, wanaomba, wanafanya nini, na Mungu atawainua wote ambao tuko na damu ya Mwansasu. Hatuna laana, tunao baraka ya kutumikia Mungu. Yes.
Na inasemekana zile za ndani ndani tumezipata kwamba mtumishi Emmanuel Mwansasu huduma yake inapigwa vita na watu wa karibu sana. Katika hili tuna neno gani la kuzungumza?
Katika hilo niseme Mungu anajua. Basi.
Wa karibu kabisa.
Mungu anajua.
Vita ni kubwa na kupiga sana huduma isiendelee.
Mungu anajua. Tuishie kusema Mungu anajua. Mungu anapiganaga vita mwenyewe. Wanadamu hawezi pigana na Mungu. Kama wanapiga, aliyeniita atasimama. Amen. Nimejifunza tangia babangu akiwa hai, nimezunguka naye nikiona vita zinakuja, alikuwa anasema tutashinda. Kwa hata we mtangazaji, kama unaona hiyo vita, tutashinda. Amen.
Tutashinda kabisa.
Tutashinda kabisa. Tuna imani na Mungu. Amen.
Na toka sasa hivi baba afariki tuna miaka mingapi?
Huu ni mwaka wa 3 sasa.
Mwaka wa 3.
Yes. Ni mwaka wa 3 sasa.
Na zile album tulizindua tayari?
Hapana, bado, lakini niko mimi naandaa nyimbo pia, na kuna utaratibu tunaweka mzuri, lakini pia kuna nyimbo niliachia kwa ajili ya kumbukumbu ya mzee wangu Ephraim Mwansasu, inaitwa Wasia wa Baba. Nifanya remix ya wimbo wa Wasia ambao aliuimba huko kwenye YouTube channel ya kwangu ya Emmanuel Ephraim Mwansasu. Ukienda pale utaipata, na bado tunaendelea, na ninaamini watu watabarikiwa. Mwaka huo utaisha, kuna kitu kikubwa sana tunaenda kukifanya. Amen.
Una chochote kile cha kumalizia?
Cha kumalizia niseme, wewe unayenitazama, Mungu akubariki, akuongezee siku za kubarikiwa. Lakini nikualike katika ibada zetu za ufungulivu na matendo makuu ya Mungu hapa Konga, Mombasa, barabara ya Ng'ombe, tawi la Yanga. Namba zangu unaweza kunipata mimi mwenyewe na nitakuhudumia 0673 22 6662. Namba hizo unaweza kunipigia na nikakuhudumia popote ulipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Mungu analo kusudi kutuweka tuwe hai, na madhabahu ya Mungu ipo kuwatafuta watu, kuwahudumia. Mungu ameniweka katika eneo hili kwa makusudi ili niwahudumie watu, nami niko tayari kuwahudumia watu. Mungu akubariki sana. Neema ya Mungu iwe na wewe na ikae ndani yako, kwa jina la Yesu, amen.